Ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa pili, Ijumaa, imekuwa ni Ijumaa njema sana kwa msanii JUX baada ya kufunga ndoa ya Kiislamu na mpenzi wake Priscilla. Na hii kumekuwa kuna maneno mengi sana kabla ya haya masuala ya ndoa na dini, kipindi ambacho yuko na mahusiano na huyu dada, watu wengi wakawa wanazungumzia kwamba tushawazoea wasanii, hakuna chochote ambacho kitaendelea, kitachokuja kutokea ni yale yale ambayo tumeyazoea kuyaona before, so unajua kabla Priscilla. Sasa kwa huyu Nigeria kidogo imekuwa ni tofauti, kwa sababu watu wengi wakawa wanazungumzia kwamba inawezekana JUX pia ameamua kumchukua Priscilla kwa sababu promotion ya ngoma yake, kwa sababu alikuwa kwenye video yake ya kwanza kabisa. Lakini la pili ni kwamba watu wengi wamezungumzia kwamba kama unavyomjua JUX, zamani alikuwa anatoka kimapenzi na Vanessa Mdee, na Vanessa Mdee ameolewa na Rotimi na wamebahatika kupata watoto wawili. Sasa hii kidogo imekuwa mbaya kwa sababu Rotimi ni mzaliwa wa Nigeria. Sasa hii ni kama watu wakawa wanazungumza kwamba inawezekana JUX kafanya hivyo kwa sababu Rotimi ni Mnigeria, sasa na yeye pia anachukua mwanamke kutokea Nigeria, Priscilla, na vitu kama hivyo, kama kulipiza kisasi na nini. Hizo ni baadhi ya maneno ambazo watu walikuwa wanazungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa kile ambacho nataka nikwambie sasa hivi ni kwamba bwana JUX ameamua kumwoa Priscilla, na juzi tuliona familia yake ya Priscilla kutoka Nigeria wakaja Tanzania, tukawa tunaona tu ni shangwe na nini. Lakini pia JUX ametangaza tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao kwamba kutakuwa na event somewhere, so kwa walikuwa wanaelewa kile ambacho kinaenda kufanyika. Lakini nikwambie tu kwamba sasa hivi kile ambacho kinaendelea ni kwamba JUX amekwenda kumwoa Priscilla, ndoa ya Kiislamu. Kila kitu kiko sawa. Tumeona marafiki zake JUX kama Ommy Dimpoz, tumemwona Billnass na wasanii tofauti tofauti ambao wameenda kumsupport JUX kwenye harusi yake, na tunaona kwamba imekuwa ni siku nzuri sana, Ijumaa ya bahati. Amekuwa mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wameamua kuchukua maamuzi makubwa ya kuoa. Tafsiri yake ni kwamba watu wanataka kugain upande wa pili. Mara nyingi tumekuwa na hiyo nadharia ya kwamba msanii akioa anapotea na vitu kama hivyo, lakini JUX inawezekana pia anataka kuonyesha watu wengine kwamba hivi vitu vinawezekana na kila kitu kinaweza kaenda sawa. So JUX kwa sasa hivi ni mume wa mtu na Priscilla special kabisa amekuwa ni mke wa JUX. So zile drama ambazo watu tulikuwa tunategemea kwamba itafika kipindi na nini ataachwa, atafika kipindi mambo yataenda komba na nini, yule dogo ataenda zake Nigeria. Wadada wengi wa Tanzania wakawa wanamzungumzia kwamba tunamuonea huruma sana kwa sababu tunajua what happens going on. Sasa niwaambie tu kwamba sasa hivi ni special, na sisi kama mashemeji kutokea Tanzania tuna appreciate kwamba Priscilla ni moja kati ya mdada mzuri kutokea Nigeria ambaye amepindua ndoto za wadada wengi ambao wako hapa Bongo waliokuwa na wish kwamba JUX anaweza kawa kwao, lakini JUX bana amechagua Nigeria, na si kwa sababu eti amefanya kwa sababu ya Rotimi na Vanessa na nini. Yeye tu ameamua kupenda Nigeria kwa sababu ameona labda kule kuna mahusiano mazuri na nini, vitu kama hivyo.